Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakukaribisha katika masomo ya kila siku, na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Kama hujasubscribe katika chaneli hii, unaweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata masomo haya. Leo ni Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021. Ni juma la 4 la kipindi cha Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 4 hadi aya ya 5 na aya ya 12 hadi ile aya ya 14 na ile aya ya 16. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako, atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako. Nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: wazao wake watadumu milele. Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele, katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako. Kiitikio: wazao wake watadumu milele. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Kiitikio: wazao wake watadumu milele. Yeye ataniita, wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano langu litafanyika amini kwake. Kiitikio: wazao wake watadumu milele. Somo la pili la kitabu cha Warumi sura ya 4 aya ya 13 na ile aya ya 16 hadi ya 18 na ile aya ya 22. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu, aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Somo la kitabu cha Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya 16 na aya ya 18 hadi aya ya 21 na ile aya ya 24.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, aliyemzaa Yesu aitwaye Kristu. Kuzaliwa kwake Yesu Kristu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na mlishi wa Yesu, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema.